Nataka kuchukua hii jukumu ya kuita, sijamuita naibu wa rais. Nataka kumwambia Wanathika, Wanathika oye, mnajiamini? Mnaamini Mama Simba? Tutawahi hii kiti tukisema tusonge, tukisonganga tutawahi. Mnajiamini? Mnajiamini kama mama yenyu? Tukisema ni kusonga gothie nĩ gucoka na thutha. Wanathika oye, mko sawa? Sasa nikimalizia, twaiguana? Wale wametoka Kameno, unajua hii wiki wote nimekimbia sana kwa sababu hii ya hafla. Friday tuko Kameno, na Friday nitakuwa nimeenda nikipatiana basari. Na hebu sikiza, na ile group yote ambayo iko hapa ya kutoka Kameno, hiyo siku kujia cheki yako, mama atakuwa sawa. Gatuanyaga Ngoriba oe! Gatuanyaga Ngoriba oe! Siku ya Jumatatu tutakuwa na nyinyi kule Gatuanyaga. Nitakuwa naleta vifaa vyetu vya empowerment kule Gatuanyaga pamoja na pesa yetu ya basari, watoto warudi shule. Township oye! Township oye! Hospital oye! Hospital oye! Nawaona kule nyuma. Tutakuwa na nyinyi Wednesday nikifanya the same. Ile tu nitakwambia naibu wa rais, Kenya mzima registered voters, registered wanduthi ndio wako wengi sana Kenya mzima hapa kwetu Thika mjini. Kwa hivyo in terms of empowerment, sisi tuangalio na ritho rinake, na ritho rinake, utuangalie vizuri. Na tena ningetaka kusema Your Excellency, namalizia sasa, hii ni ya mwisho. Registration ya nduthi wakienda kurenew, wacha hiyo pesa ipunguzwe. Vijana wangu wamefinyiliwa mbaya tena sana, ndio waweze kuwa wana register na pesa kidogo, si ndio hivyo? Sasa mimi nimeshukuru sana kwa sababu mmekuja hivi. Nasema asanti. Our Deputy President, kuna mama wetu ambao anaitwa Mama Githongo, na Githongo huwa anasimama kama MCA. Na huyo mama alifanyia Thika kazi sana, lakini amegonjeka na baadaye akaaga, familia ikafanya vile yote ingefanya, na akaaga Nairobi Hospital. Na saa hii tunaongea familia yake yote na watu wao wote na wanathika wale wako hapa na sisi. Huyo mama aliacha 18 million Kenya shillings. Mimi nakuomba ukiwa hapa, naibu wa rais, sikia kilio cha wanathika, chochote utapata mkiwa na rais wetu. Tafadhali nipatiane, nipelekee huyo mama na roho ya wanakiganjo itapona. Ni ukweli ama sio ukweli? Ukweli ama sio ukweli? Wanathika oye! Ngoria makolagia Alice nako ndio lagagia Alice naba ndio. Asante sana kwa wakati huu. Wanathika, muniruhusu nimkaribishe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, ndugu yangu ambaye tunampenda sana zaidi. Oyo. Oyo, mwana wito. Oyo mwana wito, bohorera irohe. Mtoto wetu, asante, karibu sana naibu wa rais.
Gĩkũyũ na Embu, Meru andũ ya Roma, nĩtũkene ithuothe gaka nĩko gaitũ. Gĩkũyũ na Embu, Meru andũ ya Roma, nĩtũkene ithuothe gaka nĩko gaitũ. Shukurani sana kwa Rais Ruto kwa kumuamini Kithure Kindiki, tumushangilie makamu wa rais Kithure Kindiki, Mungu akubariki.
Makamu wa Rais Kithure Kindiki.
Haya, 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 Thika hoye! Thika hoye! Andũ aitũ mũrĩega? Andũ aitũ ndĩramũgeithia mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mugeni, hiyo ni salamu ya Kimeru. Mugeni, nisalamieni, salamieni hewani. Bwana asifiwe jameni. Amina, asante sana, asante, asante, asante. Nasikia Wameru ni wengi hapa, nasikia pia Wakikuyu pia ni wengi zaidi hapa. Sisi ni jamii moja ama namna gani? Unajua kuna watu nimeanza kusikia akisema sijui mlima pande ile, mlima pande hii. Si kilima ni moja jameni? Eh? Ni moja si moja? Wangapi wanasema mlima ni moja hapa, mlima ni moja, mlima ni moja? Basi, asante sana. Sisi tumekuwa hivyo tangu jadi na tutaendelea kukua pamoja. Si wakati wa mzee Kenyatta tulisimama pamoja sisi zote kama jamii. Mzee Kibaki vile vile tukamshikilia tukiwa pamoja. Uhuru Kenyatta tukamshikilia tukiwa pamoja. Sasa mimi Kithure Kindiki nikisimama hapa iko makosa? Iko makosa nikisimama hapa? Wacha nione wale anasema hakuna makosa. Hakuna makosa. Very good. Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a. Ati mama nani? Ati mama nani? Mimi nataka kuwauliza, nyinyi ndio mlituma Mama Simba atuite sisi zote tukuje hapa? Nyinyi watu ya Thika ndio mlimtuma ama yeye ndiye amejituma peke yake? Nyinyi ndio mlimwambia atafute deputy president na mawaziri ambao wako hapa na wabunge hapa wakiongozwa na leader of majority? Ni nyinyi ndio mlimtuma. Huyu Mama Simba si anaweza jameni? Hao wakubwa wote ameleta. Mama Simba anaweza hawezi? Mama Simba ni noma si noma? Mama Simba ni fire si fire? Wangapi wanasema Mama Simba ni fire, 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 fire? Hey, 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 hey. Basi, kwa sababu wakati nimejaribu kumwambia wacha nitumane, nilikuwa na kikohozi kidogo na sikia mapua, nikamwambia wacha nitumane, akaniambia no way. Leo ni leo, msema kesho. Lazima upike in person na ukuje mapema. Si umeona nimesalimu amri? Si nimejileta? Si unaona mimi naheshimu watu ya Thika? Si unaona mimi naheshimu viongozi wenu? Tuendelee na hiyo njia tukifanya kazi pamoja, tukisimama pamoja. Wacha niseme mambo machache kwa sababu hatutakaa hapa muda mrefu. Mumekuwa hapa na mmengojea kiasi, na viongozi walio hapa tutafupisha tu salamu, alafu tuchangie hii maneno ambayo iko hapa ya kusimama na vijana wetu na akina mama. Tumalize hii kazi, tuende nyumbani mapema, kwa sababu nilisikia vijana wakisema mapema ndio best. Si mapema ndio best? Si tumalize mapema? Kwani tumekuja hapa kupiga siasa? Si tumekuja maneno ya maendeleo Thika? Si hiyo ndio imetuleta hapa? Kusimama na wanabiashara wadogo wadogo, vijana waduthi, wanabiashara wale wako chini mashinani. Kuna watu huko Nairobi wanatuambia tuachane na kusimama na watu wadogo wadogo, tuwaachilie wakae hivyo wateseke. Ati tukikuja hapa kuwasaidia wanasema tunawahonga tu. Kuna mtu amehongwa hapa? Nyinyi ni watu wa kupewa honga? Nyinyi mumehongwa ndio mfike hapa?
Alafu iko makosa gani kusimamia ama kusimama na vikundi vyetu vya wanabiashara? Iko na makosa? Tuendelee na hii program. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na program hii. Basi, kwa hivyo sisi tutaendelea kwa sababu hiyo ndio amri ya wananchi.